Makundi ya michuano ya Mapinduzi imewekwa hadharani hii leo. Una mtazamo gani kuhusiana na makundi hayo ambayo yamepangwa, wakati kundi A lina vigogo, wapo Singida, wapo Azam, wapo nani wale URA, unasemaje?
Mi niseme waliopanga wanajua kwa nini wamepanga walivyopanga. At least kidogo kwenye kundi la Yanga pale kuna TRA ambao kidogo ni wabobevu wazoefu wa ligi yetu ya ndani ambao wanaweza wakaipa changamoto Yanga kwa namna fulani, lakini pia kuna KVZ, hawa ni wazawa kutoka Zanzibar ambao pia wana uzoefu na haya mashindano. Lakini kundi ambalo limenisikitisha, kwanza mfumo ambao wanautumia kutengeneza haya makundi ndio kitu ambacho nafikiri msimu ujao inabidi wajaribu kuangalia, wazichukue zile timu kubwa zile katika pot tofauti tofauti, alafu kama wanaofanya roll up ya mipira katika mashindano mengine yote makubwa, nadhani itakuwa rahisi sana, kwa sababu kwa namna ambavyo wanafanya hapa ni watu wanakaa kwenye round table wanajadiliana, okay, namba moja hapo kwenye kundi A mweke Azam, mweke Simba, mweke na huyu kwenye namba A tuanze tena mweke huyu na huyu, yani kwamba ni watu wanakaa wanaamua kwamba kundi A iliyo na nani na nani na nani na kundi B iliyo na nani na nani na nani. Lakini sasa mwisho wa siku namna hii inakuwa design kama inapoteza ladha ya zile mechi na intensity. Ungekuwa na uwezo wa kumweka Azam, Yanga na Simba, makundi matatu yamegawanyika, sio? Alafu ukachukua zile ball sasa katika rangi tatu tofauti ukazizungusha, ukaona unaweka kutokana na namna ambavyo wanafall kama kufall kwingine. Lakini hebu jaribu kuangalia kundi kama la Mlandege, Azam FC, alafu Singida Black Stars, alafu na URA kutoka Uganda, sio? Hili ni kundi ambalo unaweza kuona kwamba linampa faida nani? Kwanza mimi naona faida kubwa wanapata Azam na Singida kwa sababu wanakwenda kukutana na mechi ambazo zina intensity kubwa na watafanya mazoezi kweli na watakuwa tayari wako katika kama ka pre-season fulani kama mzunguko wa pili ambako kwao ni faida kubwa zaidi, sio? Lakini hebu tuangalie kundi la Simba, kuna Mwembe Makumbi City, lakini kuna Fufuni, si Fufuni, yaani kama Nsingizini nyingine tu imehamia upande wa pili huko. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri wanaoandaa haya mashindano inabidi waeke njia sahihi ya kutengeneza ladha ya mpira, kwa sababu flavor nzito itakuwa kwenye ile kundi kubwa ambalo kuna Azam, kuna Singida, kuna URA na Mlandege. Hapa hakuna mnyonge, yani wote Mlandege ndio bingwa kwao, sio Zanzibar, sivyo? Lakini angalia Azam ni competitor namba 2 ama namba 3 katika ligi ya ndani. Angalia Singida naye ni competitor kwenye ligi ya ndani. URA kutoka Uganda naye competitor kwenye ligi yao. Angalia ile kundi nalo mambo limesheheni, alafu angalia kundi kama kuna Simba, kuna Mwembe Makumbi, alafu kuna Fufuni Sports Club. Lakini angalia kundi kama la Yanga, kuna Yanga yenyewe, kuna KVZ, alafu kuna TRA. Sasa hebu jaribu kuangalia namna gani ambavyo haya makundi mawili ya hawa vigogo wakubwa ni kama wamea favor fulani hivi. Kwa mimi nilikuwa nategemea labda kuona pale kwenye kundi la Yanga labda kuna URA, kwenye kundi la Simba kuna mtu kama Singida pale. Umeona bwana? Yaani kila mtu apate ladha na mechi moja ambayo itakuwa na intensity kubwa. Kidogo Yanga unaweza kusema kukutana na TRA, unaweza kukutana na intensity kubwa kwa sababu TRA ni ligi ambayo ni timu ambayo imetoka ligi kuu, sio? Lakini malalamiko makubwa sana yanayofanyika katika mashindano ya Mapinduzi ni malalamiko ya marefa kwamba wanakuwa hawako fair, lakini pia kuna mambo mengi wanafanya. Nadhani mpaka kuna timu moja msimu uliopita walisema watajitoa, sio? Kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo nafikiri naamini watakuwa wamelifanyia kazi hilo na itakuwa limeenda vizuri. Lakini kwangu mimi wana Simba pia wana Yanga, mimi sana sana wana Simba wangechukua nafasi hii kama kupiga kelele, kwa sababu hii ni kama kuidhoofisha, kuendelea kuidhoofisha Simba. Haipati mechi za intensity kubwa inayotakiwa kwa sababu anaingia kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwani ukipitapo si uenda kukutana pia na timu kubwa,
Yani sawa, lakini kwa nini mtu mmoja apewe mlima mzito? Mtu kama Singida, Azam, URA na Mlandege wapewe mzigo mzito, wakati bado angeweza kutengeneza uwiano fulani na hizi mechi zote zikawa na uwiano, bado tukapata fainali ikiwa kubwa zaidi.
lakini unafahamu ubora wa hizo timu nyingine.
Kaka, wewe umesha kuifuatilia timu ya Mwembeni, Mwembe Makumbi? Unaijua timu ya Fufuni Sports Club? Mara ya mwisho kusikia imeshiriki Mapinduzi ni lini? Hebu tutoe tu uhalisia, tuongee tu uhalisia. Kwa mimi niseme kitu kimoja, si walaumu wala sipo katika nafasi ya kuwashauri, lakini nafikiri kwa uelewa wangu niliokuwa nao, tuna uwezo mkubwa wa kuyapa hadhi haya mashindano kwa kuyaendesha kiprofessional zaidi na tukatoa masuala ya ubonanza bonanza ndani yake.
Lakini hii si mara ya kwanza kwenye mfumo kama huo wa upangaji wa makundi hayo. Yaani hii si mara ya kwanza, ndio mfumo uko hivyo.
Na tumekuwa tukipiga makelele mara kwa mara na sisi kuendelea kupiga makelele inamaanisha kwamba tumelizoea hili jambo, tunatamani lifanyike katika hali ya tofauti kidogo. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa mimi niseme kitu kimoja hapa, yote katika yote, tunaomba heri kwa timu zote zinaweza kushiriki mashindano haya ziweze kupata kile ambacho wanastahili kupata, lakini tuone intensity ambayo wanaitegemea, kwa sababu mimi kuseme kwa uhalisia mechi nitakazozifuatilia zinafahamika.
Kwa hiyo
Kuna mechi kama ya Mlandege na Singida nitaifuatilia, Azam na nitaifuatilia. Sasa hii Fufuni na Mwembeni of course tutaangalia kwa sababu lazima tuangalie. KVZ na TRA nitaangalia kwa sababu nawajua TRA vizuri. Mlandege na TRA nitaangalia, Singida nitaangalia na Azam. Sawa bwana, Azam na Mlandege, lakini Singida na TRA. Angalia kuna timu hapa zitacheza mara nyingi kuliko Simba na Yanga. Unaona bado kuna kitu hakiko sawa sehemu. Mimi nafikiri bado walikuwa na nafasi ya kuendelea kufanya mambo mengine makubwa zaidi, lakini siamini kama Mbeya City wangekuwa invited kushiriki wangeshindwa kushiriki kama wangekuwa na vitu. Yaani at least kulikuwa na kauiano fulani, kwa sababu kuna mtu kundi lake lina timu nne na kuna mtu na timu hizo nne ni vigogo, na kuna mtu kundi lake lina timu tatu ambapo yeye ndo kigogo mkubwa, yeye ndo kusema katika hilo kundi. Unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi bado ni mwendelezo na kuendelea kutafuta furaha, lakini kuona namna gani ambao tunarudisha furaha katika upande ambao hauna furaha. Na hili niliweke wazi, sio kitu cha kuona kwamba ni sawa na ni jambo ambalo linatakiwa kuenda vile ambavyo linaendeshwa. Huu ni mpira. Nafikiri msimu uliopita kuna timu moja ishakuwa ilalamika pia kwenye hili, na linatakiwa lizingatiwe pia, lifanyiwe kazi. Sioni kama kuna haja ya kuendelea kuzibeba hizi timu zetu kubwa, zipewe platform za kushiriki mashindano kwa intensity inayotakiwa, lakini pia wapate nafasi ya wao kufanya mazoezi, kwa sababu wanakwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano makubwa ya kimataifa.
Lakini sikuna hatua, yaani kwamba ukitoka hapa na kwenda kwenye hatua nyingine. Yaani hofu yako iko wapi?
Kundi lenye timu nne na kundi lenye timu tatu, nani mwenye mechi nyingi?
Mechi nne.
Mechi nne.
Lakini pale kuna faida ya best loser pia.
Alafu katika hizo mechi nne, katika whatever the case itakavyokuwa, whatever the case itakavyokuwa, kama ni Mapinduzi basi kulikuwa kuna haja ya kuwachukua URA, kundi libaki vile vile kama lilivyo, ziwe tatu tatu flat, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunaweza tukaona kwamba vinafaa kwenda vile vile, lakini haviko sawa, ndugu mwandishi, haviko sawa.
Kwa hiyo naamini kwamba Simba wamepewa mchekea.
Wamepewa mchekea, lakini pia wao wenyewe wasichekee,
Wamebebwa.
yaani wasikubali kubebwa katika mazingira haya.
Sasa hauoni kana kwamba kama,
Wanatakiwa kupatiwa mechi ambazo zitaendelea kuwaonyesha uwezo wao umefikia wapi. Unaweza leo hii ukamfunga Ufufuni, si Ufufuni, si Ufufuni.
lakini kama unazanaleti hizo timu
Nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, sio mtu ambaye ninaweza nikasema nimeifuatilia ligi ya Zanzibar sana, lakini katika zile mechi ambazo nimefanikiwa kuziona, hizi timu mbili ambazo ziko hapa kwenye kundi la Simba pamoja na mimi na wewe tunajua KVZ yote tunaijua shughuli yake na uwezo wake, Mlandege tunajua shughuli yake na uwezo wake, sivyo? Si ndivyo? Na ni washiriki wa Mapinduzi kwa muda mrefu sana, kila mwaka wamo, si ndivyo? Lakini hebu tuje katika hii Mwembe Makumbi, wewe umesha kusikia kishiriki mashindano ya Mapinduzi?
Ukifuatilia soka za Zanzibar utafahamu.
Haijawahi kushiriki mashindano ya Mapinduzi, chukua hii ninayokuambia mimi. Lakini pia hii Fufuni isha kushiriki mashindano? Hapana, haijawahi kushiriki. Kwa hiyo mwisho wa siku tusikubali kupata furaha ya kiini macho, kwa sababu haya ni matukio tofauti tofauti yanaendelea, na niamini mimi, iko siku isiyokuwa na jina, iko siku isiyokuwa na jina. Maisha hayatakuwa hivi. Tukubali tusikubali, kuna mabadiliko yanatakiwa kufanyika katika mazingira mengi ili kuhakikisha ya kwamba hii timu ina benefit kile ambacho wanastahili kubenefit.
Kwa maoni yako
Watumie njia sahihi ya kupanga makundi. Makundi yasipangwe kwenye sebule ya mtu au kwenye round table sehemu fulani.
kwamba watu wasipendekeze bwana huyu,
Wasipendekeze makundi yapangwe kama anavyotakiwa kupanga katika mashindano mengine yoyote hayo, hata kwa kurusha vikaratasi baada ya kuwatoa wakubwa watatu wakaa pembeni, afu ukawapangia watu wengine, lakini sio kukaa sebuleni na kupanga tu, huyu mweke pale, huyu mweke pale, au huyu familia mweke hapa, huyu kwa sababu ana mambo mengi sasa hivi, huyu asiteseke sana, mweke kwenye kundi hili hapa.
lakini sio kupangwa bwana huyu mweke hapa.
Hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Yeah.
Kwa hiyo unazungumza kwamba kamati jitafakari.
Kama ambavyo tunaendelea kuwaambia siku zote na tumeendelea kupaza sauti mara zote Mapinduzi yanapokuja, tunaheshimu sana, ni mashindano mazuri, yanatuonyesha baadhi ya vitu kwa wachezaji na yanaibua vipaji vingi sana, lakini pia isiwe sababu ya wao kuyaendesha kienyeji.